Mwamba Joshua Mutale, ingizo jipya ndani ya kikosi cha Simba. Kuna hatihati kukosa mchezo dhidi ya Fountain Gate ambao ni wa Ligi Kuu Bara unaotarajiwa kuchezwa uwanja wa KMC Mwenge kutokana na kusumbuliwa na maumivu ya nyama za paja. Mutale alipata maumivu hayo kwenye mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Bara msimu 2024/25 uliochezwa uwanja wa KMC Mwenge, ambapo baada ya dakika 90 ubao huo ulisoma Simba 3-0 Tabora United, na mabao ya Simba yalifungwa na Che Malone Fondoh ambaye alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa mchezo huo, Valentino Mashaka, na bao la tatu likifungwa na Awesu Awesu. Mutale kwenye mchezo huo alitumia dakika 29 wakati Simba ilipokomba pointi 3. Hali yake kwa sasa inazidi kuimarika taratibu kwa kuwa yupo chini ya uangalizi wa madaktari wa timu ya Simba na ameanza kufanya mazoezi maalum kwa ajili ya kurejea kwenye ubora wake. Kwa mujibu wa meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba, Ahmed Ally, ameweka wazi kuwa Mutale alipata maumivu na aliweza kupewa matibabu ili kurejea kwenye ubora wake, lakini kuna uwezekano mdogo sana kuwa kwenye kikosi cha Simba ambacho kitashuka uwanjani kucheza mchezo wa pili wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Fountain Gate. Joshua Mutale alipata maumivu ya nyama za paja kwenye mchezo wetu dhidi ya Tabora United, lakini kwa sasa anaendelea vizuri, yupo chini ya uangalizi wa jopo la madaktari ambalo linazidi kumpa matibabu ili aweze kuwa bora. Hivyo kwenye mchezo wetu dhidi ya Fountain Gate uwezekano wa yeye kucheza ni mdogo sana kwa kuwa bado hajawa imara. Tupo tayari kwa ajili ya mchezo wetu na tunaamini utafanya vizuri. Mashabiki wajitokeze kwa wingi. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.